Vizuri.
Aziz Ki ameonyesha kiwango cha juu, lakini ameonyesha kwamba mchezaji mzuri anaitwa Nzengeli. Kuna akili sana. Nimemkubali. Nzengeli. Aziz Ki wa pili. Na watatu naweza sema kwamba Mwamnyeto amefanya kazi nzuri kule nyuma. Amesaidia timu yake. Lakini nakwambia na wahitaji, mimi narudi nyumbani kwanza. Kuna saa
Mbona kama umepoa semaji, umenyong'onyea?
Hapana.
Hatujakuzoea hivyo Bukuti.
Mimi nakwambia naandaa press conference ya kusema kama nitajiuzuru au sitajiuzuru.
Au dozi kubwa.
Kama yangu imekatala, ikasema mimi nisijiuzuru akingalikuwa ananihitaji.
Nyingine hiyo. Mikataba.
Lakini nakuahidi Yanga anaitoa bao 5-0.
Unaahirisha kujiuzuru.
Mimi naita video analyst kutoka Hispania.
Mmepoteza idadi kubwa ya magoli.
Atakuja hapa siku ya Jumatatu. Atatuambia kwenye wamekosea na tukosoe, na tena tunataka kukosoa Young Africans mbele ya mashabiki na mashabiki. Kuna wengi hawakukuja hapa juu, uwanja ni mdogo. Unaona tumepata na shida juu ya joto. Nawaambia kule kwa joto wale ni vijana wako na umri mdogo. Sawa? Lakini nakwambia kwamba mechi ya marudio kwanza namwaminia kocha wangu Paris na wachezaji wangu. Nina swali moja, walicheza vizuri au kucheza vizuri?
Hamna, hawajacheza vizuri.
Tunaongea football. Hapana.
Wamecheza vizuri.
Ngoja tu, ngoja basi.
Semaji, wamecheza vizuri lakini
Okay, moja basi.
Ngoja sasa, ngoja.
tunakuoje wewe?
Wakupe interview, mupe interview. Mupe interview.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Mimi naenda. Acha ongea naye.
Semaji, mbona kama unakimbia semaji?
Asante, asante.
Mbona kama unakimbia semaji?
Semaji, tuambie kuhusiana na swala la wewe kujiuzuru ukasirike.
Kweli vijana wako wamecheza vizuri.
Wamecheza vizuri, wamejitahidi. Kusema ukweli wamejitahidi.
Okay, umeona aje mechi?
Ehe, wamejitahidi japo wamefungwa lakini wamejitahidi. Sijui mmenyelewa.
Mnakubali?
Semaji, mbona kama unakimbia? Subiri kwanza.
Sawa.
Kama mtakutana na mchezo mzuri, tunapiga kama
Okay.
Utajiuzuru.
hivi.
Kauli yako
Kwanza imekuwa mechi nzuri. Hata kocha ameona imekuwa. Nimeongea na Gamondi, kocha wa Yanga. Naweza sema mimi sijaheba, mechi ya marudio naitoa Yanga.
Sasa usiseme hivyo, ndio nakufa tano sasa.
Sikia nakwambia, sikia, mechi ya marudio nimeshaleta video analyst. Kazi yake ni ya kutuambia makosa ilikuwa wapi.
Ehe.
Yeye ataangalia video yote ya mechi afu tukosoe. Kwanza nawapa pongezi wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri. Wiki ijayo nitawapa vipindi nikaangalia training ya kwanza ya wachezaji wangu. Kama tutashinda nitawaambia mapema, bana ongeleni sana Yanga. Lakini gisi mimi naona wachezaji hii mechi kwanza Yanga wako na miaka 10 wachezi mechi ya level kama hii.
Yanga wamecheza kwenye level ya Mamelodi Sundowns.
Level hali ya juu, hapana Mamelodi Sundowns. Mimi nilikuwa nawaza tunakumbana na Vinicius, sijui Valverde.
Wamecheza na National Ahli.
Walikuwa wanaogopea, unaona gisi wameprepare mechi. Sasa mmeshaona Clasico Barcelona Real Madrid. Mechi ya kwanza kuna siku Real Madrid imepiga 5-0. Sasa mumeona kama sisi hatuko Simba imepigwa 5. Sawa? Sisi hatuko Simba. Mnakubali kama tulionesha hali ya mchezo wa hali ya juu. Sawa? Jumamosi ndo mimi nitafanya interview niseme kama Yanga iko kwenye hali ya juu kushinda Simba au sawa.
Ndio
Mimi nakwambia nikiitoa, naomba mchange pesa mtupatie pongezi.
Ulisema utamfunga Ally Kamwe na Ally Kamwe pamoja na staff wenzake wasije kuishuhudia hii mechi. Ukikutana naye sasa hivi utamwambia nini Ally Kamwe?
Kwanza mimi nakwambia mimi nilikuwa au kufuatilia Azam, tulikuwa na Ally Kamwe akanipa karatasi nijiuzuru. Wewe ufuate sasa page ya Young Africans, vile tumeongea mtaifuata. Na nimeongea na kocha Gamondi mtaifuata. Lakini vile nimewaahidi mmeviona. Watanzania wamesema Vital'O itakula 5 sijui 10, mmeona ngapi? 3. Ile penalty haikokuwa. Ile pena.
Fanye moja. Kwa nini umeikataa penalty? Kwa nini umeikataa penalty?
Mimi nawaambia mechi ya marudio. Mechi ya marudio. Yanga akinifunga na hama Tanzania na kuja kuishi na familia yangu hapa.
Una?
Unahamia?
Mimi nawaambia raia, nimerudi 100%.
Mpaka uraia unabadilisha.
Sasa mimi nawaambia kwanza, cha kwanza nawapatia pongezi.
Lakini funzo umelipata kutokana na mchezo wa leo.
Funzo, mimi nimesema kitu kimoja. Mchezo ni matokeo. Kuna kufunga, kufungwa na kusawazisha. Leo tumefungwa na tunaitika kama tumefungwa. Lakini mechi ya marudio ni kukosoa. Sawa? Mliona kama wachezaji wetu wanatoka kwenye nyuma wanafika mbele. Yes or no? Sawa? Tumekosa chance. Sasa tukichezea Mkapa tutakuwa na uwanja mkubwa. Wachezaji wetu watakuwa relax.
Kumbe uwanja ndio sababu ya kukosa magoli mengi.
Sisemi hiyo, nilisema cha kwanza joto, cha pili unaona hapa naweza sema kwamba hatukupata chance ya kufunga mechi, lakini tumeonyesha mechi ya hali ya juu. Sawa, sisi huku nasema kama tukucheza vizuri. Sisi mwaka tumetumikisha pesa chini ya bilioni